Hello, karibu katika Life Wisdom Series na nashukuru kwa kuwa mmoja wa watu ambao unafuatilia na kufanyia kazi yale ambayo tunajifunza. Na jana tulikuwa tunaangalia vyanzo vya matatizo ya kifedha na tuliona kwamba kuna almost vyanzo vitano nilianza kuvizungumzia, na leo nataka nimalizie vilivyobakia, kwamba wakati wote leo unapokuwa na tatizo la kifedha basi kuna sababu nyuma yake. Kwa kama hujasikiliza ile episode ya part 1 ya chanzo cha matatizo ya kifedha, ni vizuri ungefuatilia pia baada ya kusikiliza hii pia inaweza ikawa ni vizuri ukajifunza zaidi. Kwa katika vile vyanzo ambavyo tuliviangalia jana vitano, leo nataka tuviangalie aina nyingine. Kwa hiyo leo ningeanza na kingine ambacho ni failure to control your appetite, kushindwa kucontrol hisia zako za kutaka vitu fulani. Unajua fedha huwa ina tabia ya kutaka wewe uvitumie vitu vyako kwenye mambo fulani. Sasa moja ya sababu ambayo ni sababu ya sita ningeweza kusema tukiunganisha na zile tano za jana ni kushindwa kucontrol your appetite. Kuna vitu vingi ambavyo vinadai fedha yako uvitumie. Kuna watu wana chakula, wanataka kula chakula kile wanachokiona. Unajua kuna watu wakipata hela atakula chakula cha kila aina. Wakati mwingine vyakula vinafanana, ni wanga vyote atavitaka, ni protini vyote atavitaka. Matunda atakula tu ovyo ovyo, atazunguka restaurant za huku na kule, ataagiza vitu mbalimbali, mradi tu amekula. Mwingine nguo, yaani anataka kununua kila nguo inayopita mbele yake, pochi, viatu na vitu vinafanana hivyo. Wengine unakuta hata simu unakuta haijaisha, hana sababu ya kununua mpya, lakini atatafuta simu nyingine, atanunua ya gharama kubwa. Wakati mwingine unakuta hata haihitaji, ila ni ile tu kwamba mtu awe kwenye fashion. Kwa hiyo ukishindwa kukabiliana na hisia zako za kutaka kutumia pesa kwenye mambo mbalimbali, hauwezi kuepuka matatizo ya kifedha. Huwa nawatolea mfano mara nyingi vijana, mara nyingi wanawaambia kwamba wakati naanza maisha baada ya kuoa sikuwa vizuri sana kifedha, na makochi ya kwanza ambayo nilikuwa nayo nakumbuka alinipa mentor wangu ambaye ni pasta wangu, Pastor Peter Makongoro. Na wakati naanza maisha akaniambia, bana, una makochi? Nikamwambia sina. Akasema mimi nyumbani nina makochi seti mbili, haya mengine siyatumii sana. Kwa hiyo tunachoweza kufanya, nitachukua afu nitayapeleka yakafanyiwe kama renovation hivi, kwa yakabadilishwa badilishwa vitambaa na nini na nini, yakawa mazuri sana, ndo akanipatia yale makochi. Ndio alikuwa makochi ya kwanza kwanza nayo maisha, na nilikaa nayo ndani kwa muda wa miaka 5 kabla sijabadilisha sofa set zangu. Ya, nachotaka kusema ni nini? Kwa sababu si kwamba nilikuwa nafurahia kwa 100%, lakini ningetamani kuwa na makochi pengine ya kisasa zaidi au yanafanana pengine ya gharama zaidi, lakini maisha yangu ya wakati huo hayakuniruhusu kuishi maisha namna hiyo. Kwa hiyo nilikubali kuvumilia, na leo siishi tena vile kwa namna ile. Kwa hiyo maisha ni stages, ni hatua unapita. Kwa hiyo inawezekana leo kuna kitu unatamani huwezi kukipata, ishi kwa kile ambacho unakiweza ili isije kukugharimu hapo baadaye. Jambo la saba linalosababisha matatizo ya kifedha ni kushindwa kusema hapana kwenye mahitaji ya kifedha ambayo yanaibuka kila siku kwenye maisha yetu. Hivi hujawahi kujiuliza kwamba kila unapopata pesa inakuwa kama vile watu wameota hivi? Unakuta nyumbani ndo matatizo yanaanza, marafiki ndo changamoto zinaanza, yani unakuta kila mtu anaanza kukuomba hela. Kwa hiyo usipokuwa na uwezo wa kusema hapana, ukweli ni kwamba lazima utajikuta tu na matatizo ya kifedha kila siku. Kuna siku hizi unakuta michango ni mingi sana. Kuna kikundi cha mtaani, kuna kikundi cha kanisani au cha msikitini, kuna watu ulisoma nao primary, kutakuwa na kikundi sijui cha vikoba, kutakuwa na kikundi sijui cha umoja wa kitu gani sijui, yani vitu ni vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta michango ni mingi na kuandama kila wakati na kila saa, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta pesa zako nyingi zinatumika kwenye michango, zinatumika kwenye kuwapatia watu. Sasa hapa naomba niweke jambo vizuri. Kusaidia watu ni kitu sahihi sana na ni kitu bora kabisa, lakini usisaidie zaidi ya uwezo wako. Yaani saidia kulingana na uwezo ulionao, kwa sababu nimeshaona watu ambao kwa ile dhamira ya kutaka kuonekana wao ni watu wanaotoa misaada, ni watu wazuri, anafanya vitu zaidi ya uwezo wake, afu matokeo yake anaingia kwenye matatizo. Kuna watu wengine unakuta hata anachangia harusi au sherehe, au wakati mwingine hata anamsaidia mtu kwenye matatizo, alafu unakuta baada hapo yeye mwenyewe anaanza kulalamika na kunung'unika. Sasa unajiuliza kuna baraka gani ya kusaidia kitu alafu unaanza kulalamika? Kama huwezi sema hapana. Na usimpe mtu ahadi wakati unajua utaweza kuitimiliza. Unajua moja ya mtego ambao mimi nimeona hata mwanzoni nilikuwa napata shida sana. Unakuta mtu anakuomba kitu, unajua kabisa hauna uwezo wa kumsaidia, unaanza kumwambia ngoja basi nifikirie bana, ngoja basi nitafute kesho kutwa, wakati ndani yako unajua kabisa this thing is beyond my ability.
Kwa hiyo jifunze kusema kwamba hichi kitu sitaweza. Jifunze kusema hapana. Mwanzoni watakuchukia, watakuona kama vile we mkatili, lakini unafanya hivyo kwa faida yako pia wewe mwenyewe, kwa sababu moja ya kitu unatakiwa udevelop kwenye maisha ni nidhamu. Kwa hiyo wanaambia watu say no with a smile. Sema hapana ukiwa na tabasamu. Ukisema hapana haimaanishi unawachukia. No, inamaanisha kwamba hautaweza. Usikubali hata siku moja kuendelea kufanya vitu kwa ajili ya wengine, lakini wakati huo wewe mwenyewe unaendelea kudhoofika, kwa sababu mwisho wa siku wenye matatizo utakuwa wewe na yule mwingine ambaye ulikuwa unafikiri unamsaidia, alafu hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake. Jambo la nane ambalo linasababisha matatizo ya kifedha ni kitu kinaitwa laziness, uzembe tu, na hili pia ni tatizo kubwa sana siku hizi. Kuna aina fulani ya watu na hasa kuna generation fulani hivi imeibuka sasa hivi ambayo inataka matokeo ya haraka, lakini haitaki kuwekeza katika kazi. Kwa hiyo anataka tu vitu vya haraka haraka. Uvivu umesababisha watu wengi sana washindwe kutimiza ndoto zao, na kwa mujibu wa maandiko wanasema kwamba he shall become poor who deals with a lazy hand, yaani mtu ambaye ana mikono ya udhaifu lazima destination yake iwe ni umaskini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama unataka kuepuka na changamoto za kifedha, weka bidii katika kile unachokifanya. Mkono wa mwenye bidii ndio unatawala, lakini yule ambaye hana bidii atatumikishwa. Kwa hiyo jitahidi. Ndio maana nasema umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, lazima atafanikiwa, lazima atasimama mbele ya wakuu. Kwa hiyo bidii unatakiwa uiweke kwenye kile unachokifanya bila kujali ni kidogo kiasi gani. Hakikisha umeweka bidii katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo tunasema usisubiri kuwa na vingi ili uwe na bidii. Fanya bidii katika vidogo ili uwe na vingi hapo baadaye. Kwa hiyo kama una duka lako, amka mapema. Kama una ofisi yako, amka mapema. Kama una biashara yako, weka bidii, deliver vitu kwa wakati, tengeneza vitu kwa ubora, fuatilia vitu kwa namna fulani. Kwa hiyo bidii huwa inakutofautisha na watu wengi na itakutengenezea fursa nyingi sana. Usipokuwa na bidii, changamoto za kifedha huwezi kuziepuka. Namba 9 ni kupoteza fedha zako. Tunaita wasteful living au unnecessary spending. Wasteful living ni kutokujali kuhusiana na fedha yako inafanya nini, ili mradi tu una fedha basi unaitumia tu ovyo ovyo. Change unazipoteza, au pigi mahesabu vizuri, au ulizii vitu kwenye sehemu zaidi ya moja ili kujua wapi utapata kwa gharama nafuu. Kuna mtu kwa Biblia anaitwa prodigal son, mwana mpotevu. Alipewa urithi na baba yake, alafu alivyoenda kule anasema aka waste his properties in wasteful living, in riotous living, kwenye kutumia vitu bila kuwa na mpangilio. Kuna watu wakiwa na fedha wanapoteza tu ovyo ovyo. Fedha ina saikolojia na ina tabia, na tabia mojawapo ni kwamba haipendi kukaa na mtu ambaye hawezi kuimudu. Kwa hiyo fedha ikiona tu huwezi kuimudu katika maisha yake itakukimbia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuona namna gani unaweza ukaishi kwa bajeti, ukaishi kwa utaratibu, ukaishi kwa kuwajibika. Usiwe tu unatumia pesa ovyo ovyo, au jali au jithamini, utapoteza pesa nyingi sana. Wasteful living. Angalia, ziba mirija na mianya ya fedha zinazopotea. Sio unatumia tu bando alafu hata uangalie kwamba unatumia shilingi ngapi. Umesha kupiga mahesabu kwa mwaka mzima, pengine labda unatumia hela kiasi gani kwenda saluni. Unaweza ukajikuta unatembea na kiwanja pengine juu ya kichwa kwa sababu umetumia pesa nyingi sana. Au nguo zako, unaweza ukajikuta unatembea unavaa gari ambao unaliombea kila siku kulipata, kumbe unatumia bando zako unatumiaje. Kwa hiyo jaribu kuangalia usipoteze fedha, waste, avoid waste. Angalia usitumie pesa vibaya vibaya tu. Unajaza mafuta kama ndo una gari basi unazurura tu kurauka kwa sababu tu pesa ipo, au unanunua tu vitu ovyo ovyo. Hapana, jaribu kuishi maisha ambayo yatapunguza waste. Huwa inasababisha matatizo makubwa sana ya kifedha, na wengi wanajutia baadaye, baada ya kujikuta kwamba pesa zimeisha na hawana kitu cha kufanya. Namba 10 ni kukosa budget. Budget maana yake ni kuallocate resources zako, ni kuamua fedha gani ipitie mahali fulani, na component mojawapo ya muhimu sana kwenye budget ni ile ya saving, ya kuweka akiba kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo usipokuwa na budget utatumia kila kitu. Yule mwana mpotevu niliyosema, ukisema moja ya kitu anasema he spent all, alitumia vyote. Kwa nini? Hakuwa na budget. Budget ndio inakuambia kwamba I say hiki usitumie hapa, hii achana nayo, hii punguza hapa, punguza matumizi ya jambo fulani, punguza matumizi ya kitu fulani. Kwa usipokuwa na budget utakuwa ni mtu ambaye kifedha huwezi kuepuka matatizo. Na mara nyingi nikiwaambia watu budget, unakuta mtu anakuambia sasa mimi na hela kidogo nitapangaje budget? Mimi nafikiri ukiwa na hela kidogo ndio hasa unahitaji kuwa mtu mwenye budget kuliko mtu ambaye ana fedha nyingi. Kwa hiyo jitahidi kupangilia fedha zako, na mara nyingi tunasema pangilia bajeti yako kabla fedha hazijafika mkononi, kwa sababu zikishafika mkononi Unaweza usiwe na muda wa kupanga budget na ukajikuta umeshatumia, zikaribia kuisha ndio unaanza kuhangaika namna ya kupanga budget yako. Kwa hiyo make sure you have budget. Usipokuwa na budget huwezi kuepuka matatizo ya kifedha. Namba 11 ni kitu kinaitwa debt addiction, au uraibu wa madeni. Uraibu wa madeni pia umesababisha watu wengi sana waingie katika changamoto za kifedha. Kuna watu nimekutana nao wanakuambia mimi nimeshazoea madeni, mimi madeni hayaniogopeshi, mimi madeni ni sehemu ya maisha yangu. Wengine wanasema kopa madeni, kopa ili uwe na deni ili uwe na akili. My friend, hiyo ni level fulani, lakini madeni nimeona kabisa yamewaathiri watu kisaikolojia. Wengine wamepata matatizo ya afya ya akili, wengine wamekuwa na stress zilizopindukia. Madeni yameathiri mahusiano, nimeona wanandoa, wapenzi, wengine yameathiri kazini kwao. Kuna mtu alisha kunipigia simu anadaiwa kiwango, wale wanaomdai wanaenda ofisini kwake kila siku, kwa hiyo inabidi awe anajificha. Sasa kwa hiyo matokeo yake ni hafanyi kazi tena, yaani anakuwa na stress ambazo zimepindukia. Kuna watu wamepoteza watu wa muhimu sana kwenye maisha yao kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo hata siku moja usije ukajidanganya ukasema eti madeni kitu cha kawaida, hapana. So debt addiction, kuna watu wameshazoea wanakopa, yaani mtu anakopa vikoba, anakopa kwa marafiki. Siku hizi pia kuna application unapewa mkopo haraka haraka. Mtu mmoja kwa anasimulia siku moja amekopa kwenye application ameshindwa kulipa, wameanza kumpiga fine. Matokeo yake wana access namba zote kitaalamu kwenye mtandao, kwa wanatumia namba zote ambazo ziko kwenye phone book yake. Kila mtu anaambiwa kwamba mwambie mtu fulani anadaiwa shilingi fulani, asipolipa atachukuliwa hatua za kisheria. Akasema da, yani wamewatumia watu ambao nawaheshimu kweli yani, lakini ndio hivyo wameshamharibia reputation yake. Hiko ndicho madeni inachoweza kufanya. Kwa hiyo usije hata siku moja tukasema mimi nimezoea madeni. Hapana, madeni hayazoeleki. Kwa hiyo jitahidi sana kuona namna gani unaweza ukatoka kwenye madeni, lakini pia kama uko kwenye madeni kutokuingia kwenye madeni ambayo sio ya lazima. Na kama una changamoto ya madeni, nina kitabu changu kinaitwa Hatua Sita za Kutoka Kwenye Madeni. Unaweza ukakitafuta ukakipata pia na kikaweza kukusaidia kwenye namba ambazo nitazitoa pale baadaye. Na sababu ya mwisho ambayo inasababisha, ambayo ni ya 12, inayosababisha watu waingie katika matatizo ya kifedha ni kuishi maisha ya kuwapendezesha wengine, impressing other people. Unajua kuna watu wengi sana ambao ukweli wakati wewe ndio unatakiwa uwaonee huruma, ukiwaangalia unawaadmire. Yani there are a lot of people whom you admire but you should have felt sorry for them. Yani maisha yao kwa kweli ni mabaya, wana matatizo makubwa, kipato chao ni kidogo, wana mikopo mingi, wanaishi kwa shida, lakini kwa sababu namna wanavyoishi, wanaishi kwa ajili ya kuwapendezesha watu, wanavyovaa, wanavyoongea. Ukiangalia Instagram page zao au Facebook page zao, ukiangalia maisha yao unayatamani, unasema hawa wanaishi kwa kweli, wanaenjoy. Unaweza kusema mimi bana na survive tu, lakini wao ndo wanaishi. Lakini ukweli ni kwamba ni watu ambao wanapitia matatizo makubwa sana, ni watu ambao wanapitia shida nyingi sana, lakini kwa sababu maisha yao yote wanaishi kuimpress watu. Yani unakuta anavaa nguo kwa ajili ya kuonyesha watu anavaa nguo za gharama, ananunua vitu pengine vya thamani, labda vya Tanzanite au gold, ili tu awathibitishie watu kwamba nimefanikiwa. Anapeleka shule watoto za gharama kubwa sana. Yaani kile anachofanya, anaendesha gari la mkopo la gharama kubwa, anaishi kwa ajili ya kuimpress watu wengine. Na wewe pia kama utaishi kwa ajili ya kuimpress watu wengine, my friend, lazima kuna tatizo ambalo utakutana nalo, lazima kuna changamoto ambayo utakutana nayo. Kwa kuna watu wengi ambao wameingia kwenye hizi changamoto kwa sababu ya kushindwa kumudu zile hisia zao za kutaka kuwapendezesha. Kumbuka, watu unaowapendezesha wengi, they don't care about you, hawajali kuhusu wewe, na hata siku ukiwa na shida hawatakufuatilia. Lakini Morgan Stanley aliyekusema kwamba watu wengi wanatumia pesa kununua vitu ili wanatumia pesa wasizokuwa nazo, kwa maana wengine labda wanakopa kununua vitu wasivyovihitaji, yaani havihitaji kabisa, ila anavinunua ili kuwapendezesha watu wengine ambao hao watu hawajali kabisa kuhusu wao, na mwisho wa siku inatengeneza kitu kinaitwa frustration. Kwa na wewe pia jitahidi usiishi maisha kwa kumpendezesha mtu, ishi maisha yako mwenyewe, kwa sababu wao unaotaka kuwapendezesha ndio wenyewe wana struggle, wana mambo yao ambao wanawasumbua, na wenyewe wanatamani kutoka kwenye hizo changamoto, na in fact hata wakufuatilia kama unavyofikiria. Unajua ukivaa labda viatu vipya, cheni mpya au saa ya gharama, unafikiri kila mtu anajua. Kuna watu hawajui brand hizo. Yaani unakuta mtu hata elewi hiyo brand ni yake. Yaani akiangalia hivi anajua tu huyu jamaa itakuwa ni saa ya Manzese pale au saa ya Tandale pale au amenunua Kariakoo. Yaani hatajua kabisa kama hiyo kitu kina thamani. Wakati mwingine ni wewe mwenyewe tu ndio unajua kwamba hilo gauni la ulilovaa ni la 300,000 au labda pengine una hilo shati ulilovaa labda ni la kiasi fulani. Kwa hiyo kama hujafikia hizo level, huna haja ya kufanya hivyo. Kama hizo level umefikia na ni mtu unapenda kufanya hivyo na kipato cha ziada, I've got no problem with that. Sina shida na hiyo. Unaweza ukaishi unavyotaka, lakini isiyo unaishi alafu kuna nungunika moyoni kwamba Hii hela ningejua ningefanya kitu fulani, au kwa nini nilitumia hii hela kuwekea kununua hichi kitu wakati sikihitaji. Ningetamani sana usifike katika hatua hiyo. Hizi ni sababu zingine, part 2 ya sababu zingine ambazo nimezisema leo, 7 zingine za ziada, kiacha zile 5 kwenye part 1 ya jana, ambazo zinaweza kusababisha matatizo ya kifedha. Sijajua wewe kama umeshawahi kukutana na matatizo ya kifedha na kama kuna chanzo chochote katika haya, na tutakapoenda kujifunza nitakufundisha namna gani sasa unaweza pia ukajitoa kwenye hizi changamoto za kifedha. Usisahau kuendelea kufuatilia mafunzo haya kila siku asubuhi ili yaendelee kukusaidia pia. Kuna kitabu ambacho nikisema pale mwanzoni, kama utakihitaji unaweza ukawasiliana namba 0762 312 171, 0762 312 171. Lakini pia kuna masomo na mafunzo ambayo huwaga nayafanya na watu wengi sana yamewasaidia sana, kwa sababu wamekuwa pamoja na mimi na nimekuwa nikiwafanyia mafunzo kwa muda mrefu na maisha yamebadilika. Wengine ni kwenye business, biashara zao, wengine kwenye career yao, wengine wameleta hata watoto wao, wamefaidika nayo sana. Unaweza ukapiga simu 0749 741 923 kama unataka mafunzo, unataka ushauri, unataka nikufanyie coaching pia 0749 741 923, na naweza nikakufundisha kwa muda fulani. Tunakuwa na course maalum na nakuwa na watu wachache. Unajua watu ni wengi sana, kwa hiyo siwezi kumfundisha kila mtu kwa ukaribu, lakini hawa wanaojiunga kwenye program napata muda wa kuwafundisha kwa karibu sana na inaweza kuwasaidia pia. Kwa hiyo unaweza kuwa mmoja wapo na nitafurahi ukiwepo kwenye intake ambayo inaanza hivi karibuni pia, ambayo inaweza ikakuongezea hatua katika maono yako. Asante sana, naomba ushare na mtu kabla hujaendelea na shughuli zingine, ili pia mtu mmoja aweze kusaidika hiki ambacho nawe pia umejifunza. See you at the top and tuonane tena kwenye next Life Wisdom Series.